Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi cha Kesha la Asubuhi, ikiwa leo ni Aprili 25 mwaka 2023. Somo la leo linasema kiongozi mkuu wa wanadamu. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza aya ya 15. Neno la Mungu linasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Huu ni wakati ambapo kila mtu aliye katika nafasi ya uwajibikaji na kila mshiriki wa kanisa anapaswa kufanya kazi yake kupatana kwa karibu na mafundisho ya neno la Mungu. Kwa kukesha bila kuchoka, kwa maombi ya bidii, kwa maneno na matendo kama ya Kristo, tunapaswa kuonyesha ulimwengu kile ambacho Mungu anatamani kanisa lake liwe. Kristo, mfalme wa utukufu, mkuu wa mbinguni, alipokuwa katika nafasi yake ya juu, aliona hali ya wanaume na wanawake. Aliwahurumia wanadamu kwa udhaifu wao na hali yao ya dhambi, na akaja duniani ili kufunua vile Mungu alivyo kwa wanadamu. Aliziacha nyua za kifalme na kuuvisha uungu wake kwa ubinadamu. Alikuja ulimwenguni mwenyewe kwa niaba yetu ili kutengeneza tabia kamilifu. Hakuchagua makao yake miongoni mwa matajiri wa dunia. Alizaliwa katika umaskini na uzawa wa hali ya chini, na aliishi katika kijiji kilichodharauliwa cha Nazareti. Mara tu alipokuwa vya kutosha kutumia zana za kazi, alishiriki katika kazi ya kutunza familia. Kristo alijinyenyekeza mwenyewe ili kusimama kuwa kiongozi mkuu wa wanadamu, ili kukabiliana na majaribu na kustahimili majaribu ambayo wanadamu wanapaswa kukabiliana nayo na kustahimili. Ilimlazimu kujua kile ambacho wanadamu wanapaswa kukutana nacho kutoka kwa adui aliyeanguka, ili apate kujua jinsi ya kuwasaidia wale wanaojaribiwa. Na Kristo amefanywa kuwa hakimu wetu. Baba siyo hakimu, malaika siyo. Yeye ambaye aliutoa ubinadamu juu yake mwenyewe na aliyeishi maisha makamilifu katika ulimwengu huu, anapaswa kutuhukumu. Yeye peke yake anaweza kuwa hakimu wetu. Je, mtalikumbuka hili? Ndugu zangu, je, mtalikumbuka hili? Wachungaji, je, mtalikumbuka hili akina baba na akina mama? Kristo aliutwaa ubinadamu ili aweze kuwa hakimu wetu. Hakuna miongoni mwetu ameteuliwa kuwa hakimu wa wengine. Hayo ndiyo yote mnayoweza kufanya ili kujifunza nidhamu wenyewe. Katika jina la Kristo ninawasihi, msikilize agizo analowapa la kutojiweka wenyewe kwenye kiti cha hukumu. Siku hadi siku ujumbe huu umekuwa ukisikika masikioni mwangu. Shuka kutoka kwenye kiti cha hukumu, shuka kwa unyenyekevu. Kamwe hakujawahi kuwa na wakati ambapo ilikuwa muhimu zaidi ambapo tunapaswa kujikana nafsi zetu wenyewe na kuubeba msalaba kila siku kuliko sasa. Je, ni kwa kiasi gani tuko tayari kufanya mazoezi ya kujikana nafsi? Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, msalaba wangu ni nini? Je, ninapaswa kuchukua nini leo ninapomfuata Kristo? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya, na kwa nukta hiyo ndiyo mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Mungu akubariki sana.